Kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, mwenye njaa anaita sasa njoo ule. Yesu ameandaa meza ambapo watakatifu wa Mungu wanalishwa, anawaalika wateule wake, njoni mle. Kwa maana yake yeye anatulisha na kutupa haja zao tu zote. Lo, ni tamu kula na Yesu wakati wote. Njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa Bwana anaita sasa njoo ule. Wanafunzi walikuja nchi kavu ili kutii amri ya Kristo, maana Bwana aliwaita njoni mle. Hapo wakapata haja ya mioyo yao, mkate na samaki motoni. Hivyo yeye huwatosheleza wenye njaa wakati wote. Njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa anaita sasa njoo ule. Hivi punde mwana-kondoo atamtwaa bibi harusi wake awe milele kando yake, majeshi yote ya mbinguni yatakusanyika. Amina. Litakuwa tamasha lenye utukufu, watakatifu wote wakiwa weupe bila wa, na pamoja na Yesu watasherehekea milele yote. Njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa anaita sasa njoo ule. Kitikio tena, njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa anaita sasa njoo ule. Pigeni makofi leo. Naweza kusikia utukufu jioni ya leo. Amina. Njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa anaita sasa njoo ule. Ubeti wa tatu. Hivi punde mwana-kondoo atamtwaa bibi harusi wake awe milele kando yake, majeshi yote ya mbinguni yatakusanyika. Litakuwa tamasha lenye utukufu, watakatifu wote wakiwa weupe bila waa, na pamoja na Yesu watasherekea milele yote. Njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa anaita sasa njoo ule. Amina. Bwana sifiwe. Umekuja kula usiku wa leo.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
I'm going to have Brother William help me out a little bit.
Nitamwomba ndugu William anisaidie kidogo, nimeongeza ubeti mwingine kwenye huu.
I've added another verse to it, okay?
Sawa?
Come and dine, the Master calleth,
Njoo ule, Bwana ita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa anaita sasa njoo ule. Ni ujumbe wa sai na ndiyo haja ya mioyo yetu, kuisikia tu sauti ya Mungu ya siku yetu. Na haijalishi yale wasemayo, yote tufanyayo ni kubonyeza play tu, kukisikia tu chakula kilichohifadhiwa cha siku yetu. Njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa anaita sasa njoo ule.
Ujumbe wa saa hii, na ndiyo haja ya mioyo yetu, kuisikia tu sauti ya Mungu ya siku yetu. Na haijalishi yale wasemayo, yote tufanyayo ni kubonyeza play tu, ukisikia tu chakula kilichohifadhiwa cha siku yetu. Njoo ule, Bwana aita, njoo ule. Waweza kula mezani pa Yesu daima. Alilisha makutano, kafanya maji divai, wenye njaa anaita sasa, njoo ule. Bwana sifiwe. Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We're here to dine.
Tuko hapa kula. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Isn't that wonderful?
Je, hilo si ni la ajabu? Yote tunayotaka kufanya ni kubonyeza play tu.
All we want to do is press play.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Don't you just love the message?
Hivi upendi tu ujumbe?
Love the bride?
Unampenda bibi harusi?
Oh, thank you, Lord Jesus.
Lo, asante Bwana Yesu.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Truly, we're sitting together in heavenly places, exactly what that prophet told us where we are and what we're doing and the day and time that we're living in.
Kweli tumeketi pamoja katika ulimwengu wa roho, hasa yale nabii huyo aliyotuambia sisi wapi tulipo na kile tunachofanya katika siku hii na wakati tunaoishi.
And I'd like to welcome everybody here tonight.
Nami ningependa kuwakaribisha kila mmoja hapa usiku wa leo.
We have very many visitors with us tonight.
Tunao wageni wangapi sana pamoja nasi usiku wa leo?
Would you raise your hand, visitors?
Mwaweza kuinua mikono yenu wageni.
God bless you and welcome all the visitors.
Mungu awabariki na karibuni wageni wote.
I'd like to welcome everybody, of course, that's on the hookup across the nations around the world.
Ningependa kuwakaribisheni kila mmoja bila shaka walio hewani kwenye simu katika mataifa yote kote ulimwenguni, kutoka Canada hadi Mexico hadi Afrika hadi Urusi, popote mlipo, karibuni katika jina la Bwana Yesu Kristo.
From Canada to Mexico to Africa to Russia, wherever you are, welcome in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Praise the Lord.
Amina. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today is a very special day.
Leo ni siku ya kipekee sana.
Today, tonight, the great Logos, that same pillar of fire that on the day of Pentecost is here tonight to speak to us through human lips.
Leo, usiku wa leo, yule Logos mkuu, nguzo ile ile ya moto ile kwenye siku ya Pentekoste iko hapa usiku wa leo kusema nasi kupitia midomo ya mwanadamu.
Amen.
Amina. Bwana asifiwe.
Oh, amen.
Lo, utukufu!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. You're going to hear all about that tonight.
Mtasikia yote kuhusu hilo usiku wa leo.
So wonderful.
Ni ajabu sana.
He's going to reveal to us once again, as we have said, exactly who that we are.
Yeye atatufunulia sisi kwa mara nyingine tena, kama tulivyosema, sisi ni nani hasa.
That's so important right now.
Hilo ni muhimu sana hivi sasa.
That is the revelation of this today.
Huo ndio ufunuo wa siku hii, na ni bibi harusi peke yake ndiye atakayetambua ujumbe na mjumbe.
And only the bride will recognize the message and the messenger. All the rest of them are not going to recognize that.
Wengine wote hawataweza kutambua hilo, lakini ni bibi harusi huyo peke yake ndiye kweli anayetambua.
But only that bride truly does. There's many that says the message that God sent a prophet and everything else.
Kuna wengi wanaosema ujumbe na Mungu alimtuma nabii na chochote kile, lakini kuwa na huo ufunuo halisi wa ujumbe huu, ni bibi harusi peke yake ndiye anayejua jambo hilo.
But to have that real revelation of his message, only the bride knows that. And when you know that, then you know exactly who you are.
Na mara unapojua jambo hilo, basi unajua fika wewe ni nani hasa.
Who knows exactly who that they are?
Akina nani wanaojua hasa wao ni akina nani?
Oh, sorry, you got
Lo, samahani, ingefaa msimame.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi.
And I got some more good news for you.
Nami nina habari njema zaidi kwa ajili yenu.
Everyone here tonight is going to be healed.
Kila mtu hapa usiku wa leo ataponywa. Amina.
It's a done deal.
Hiyo ni hakika.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
That's to all of you listening in too.
Hiyo pia ni kwa ninyi nyote mnaosikiliza hewani, popote ulipo, popote pale ulipo, Mungu atakuponya usiku wa leo.
Wherever you are, wherever you're at, God's going to heal you tonight. How do I know that?
Ninajuaje jambo hilo?
Jesus Christ has come.
Yesu Kristo amekuja.
He's come. Do you believe that God has given you that revelation?
Amekuja. Je, unaamini kwamba Mungu amekupa ufunuo huo?
You've got that revelation.
Unao huo ufunuo?
Do you know for sure and you recognize you said who you are, that you are that bride?
Je, unajua kwa hakika nawe unatambua ulisema wewe ni nani? Kwamba wewe ndiye bibi harusi huyo?
He says, don't you see the authority of the living God in the living church, the bride?
Anasema hivi, hamuoni mamlaka ya Mungu aliye hai katika kanisa lililo hai, bibi harusi?
Kwa hiyo anazungumza na wewe. Ndivyo alivyotoka kusema papo hapo, anazungumza na wewe. Alisema ndipo wagonjwa wanaponywa, wafu wanafufuliwa, viwete wanatembea, vipofu wanaona, Injili inatangaza katika nguvu zake, kwa maana ujumbe na mjumbe ni kitu kimoja. Neno liko ndani ya kanisa katika mtu. Wewe ni neno lililo hai la Mungu. Lo, amina. Lo, Bwana asifiwe. Hiyo ni Bwana asema hivi hata hivyo. Amina. Amina. Kwa hivyo hiyo inamaanisha, samani, ketini. Hiyo ina maana kwamba alisema kwamba neno hilo linaishi ndani yako. Lo, neno lililo hai lazima liwe na mahali pa kuishi. Alisema angeweza kuinua mawe, angeweza, alitumia nyumba wakati mmoja, lakini Mungu ashukuriwe alituchagua sisi. Kwa hivyo ujumbe na mjumbe ni kitu kimoja. Kwa hivyo hiyo inamaanisha ujumbe na wewe ni kitu kimoja. Bwana asifiwe. Asante Bwana. No. Bwana asifiwe. Bwana sifiwe. Mweza kuketi. Tutasikia yote kuhusu ujumbe na mjumbe usiku wa leo. Je, unayo matarajio kama mimi? No, tutakuwa na wakati mzuri sana. Natumai umekuja usiku wa leo ukifa kwa njaa na kwamba unayo hamu kubwa ya kula, kwa sababu tutazungumza kweli, tutakifanyia karamu chakula cha kiroho kwa wakati wake usiku wa leo. Na kwa mara nyingine tena tutakuwa tukila mana iliyofichwa, mana iliyofichwa ambayo ndiyo tu bibi harusi anayoweza kula. Na tunapokutana pamoja kama hivi, nukuu hizi zote hizi ni vichochea hamu ya kula, ni jambo dogo tu ili kuamsha hamu yako ya kula. Tunajitayarisha kwa mlo kamili unaotoka. Huna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya kile utakachosikia, kile utakachokula. Chote ni chakula cha kiroho, ile mana iliyofichwa anayotuambia. Unajua, nilipokuwa mtoto mchanga, wakati ujumbe huu nilipokuwa nikiusikiliza wikendi hii, iliingia kwamba, unajua, tulipokuwa sote tulikuwa pale mahali hapo, lakini nilipokuwa mtoto mdogo, mama yangu alilazimika kunilisha. Alikuwa hivyo, ilimbidi kuketi kwenye kiti kidogo kirefu na kadhalika, naye alikuwa akinichukua na kuniketisha, naye alikuwa akikipondaponda chakula changu. Zamani nilikuwa mdogo, hukuwa na makopo hayo yote ya chakula cha watoto, lakini ilibidi kukipondaponda chakula, na ilimbidi akipondeponde chote na kila kitu ili niweze kukila, ili niweze kukimeng'enya. Angeweza kutoa chupa ndogo na kijiko kidogo sana, naye angekila na kuanza kunilisha kila wakati nikiwa nimeketi kwenye kiti kirefu, nami ningeweza kula vyakula fulani tu wakati huo, nisingeweza kula kila kitu, kwa hivyo nisingeweza kukimeng'enya. Lakini nilipokuwa pale, hicho ndicho mama yangu alichokuwa akifanya. Alikuwa akinifundisha kula, ilimbidi kufanya hivyo, sikuweza kulifanya mimi mwenyewe. Lakini baadaye nikakuwa kidogo, nami nilipokuwa kidogo niliweza kwa namna fulani kutoka kwenye kiti kirefu, nami nikaingia kama kwenye kiti cha nyongeza. Unajua kiti kidogo cha nyongeza ambacho kinachokukalisha. Nilikuwa pale nami niliwazia nimekuwa mtu fulani mkubwa. Wakati huo nilikuwa na sahani yangu mwenyewe ndogo. Unajua, unakuwa na vyombo vidogo vya fedha, nami sikuweza kupata vyombo vya fedha na chuma. Nilikuwa na vyombo vidogo vya fedha na plastiki, lakini bado sikuweza kula chakula changu chote nilichotaka. Mama yangu bado alilazimika kufanya hivyo. Mwalimu wangu ilibidi anikatekatie chote, ilibidi akikatie vipande vipande sana, vikubwa na vidogo na mambo fulani na brokoli na kuikata yote, akiniambia nini chakula na kila kitu. Angeendelea kuniketisha tu, kunilisha. Nalo ni jambo fulani la kuona mtoto ana hamu ya kula, anataka kula zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, na yeye alilazimika kunilisha. Kisha siku moja nitakuwa hakuna mtu anayelazimika kunilisha tena. Ningeweza kuketi kwenye meza ya Mungu na kula yote peke yangu. Hapo ndipo tulipo usiku wa leo. Tumeketi kwenye meza ya Mungu akila mwenyewe. Amina. Nilishe Bwana. Amina. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Na hiyo inamaanisha kuwa ninaweza kula wakati wote ninaotaka, ninaweza kula kadri ninavyotaka wakati wowote ninaotaka. Nami nimelelewa vizuri, nililelewa kula kila kitu kilicho kwenye sahani yangu. Kwa hivyo usiku wa leo, kula kila kitu kilicho kwenye sahani yako. Amina. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.
Unaweza kuketi.
Like it is sometimes with natural food, there's some of that stuff is like, I don't know if I want that, honey.
Kama ilivyo wakati mwingine kwa chakula cha kimwili, kuna baadhi ya vitu hivyo sidhani kama nakihitaji hicho mpenzi.
We don't have to worry about that. Everything that's on your plate, it's good to eat for you.
Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu jambo hilo.
And he put it on your plate at a certain time and a certain season.
Kila kilicho kwenye sahani yako ni kizuri kula, ni kwa ajili yako, naye anakiweka kwenye sahani yako kwa wakati fulani na majira fulani.
And each time he tells us about there's a certain season for everything.
Na kila wakati yeye hutuambia kuhusu kuna majira fulani na kwa kila kitu, na mboga za majani na matunda na kila kitu, wakati ni msimu wao, hapo ndipo kuwa bora zaidi, yanakuwa na juisi sana, yanakuwa na ubora zaidi.
And vegetables and fruits and everything, when it's in their season, that's when they're the best. They're the juiciest, they're the best. Now, the world's got hybrid stuff. We don't have nothing hybrid here.
Sasa ulimwengu una mambo chotara, sisi hatuna chotara chochote hapa.
Just pure, unadulterated Word of God.
Neno safi tu lisilogoshiwa la Mungu, na daima liko katika wakati wake.
And it's always in its season.
Na majira ya usiku wa leo ni majira ya chakula cha kiroho.
And tonight's season is spiritual food in due season. Amen?
Amina.
You want to know what we're going to eat?
Unataka kujua tunachoenda kula ni nini?
Thanks be to God, we got hidden food, spiritual food that we're living on the goodness and mercy of the revelation of Jesus Christ in our last day, vindicating himself amongst his people.
Mungu ashukuriwe, tunacho chakula kilichofichwa, chakula cha kiroho ambacho tunaishi kwa wema na rehema za ufunuo wa Yesu Kristo katika siku zetu za mwisho, akijithibitisha mwenyewe miongoni mwa watu wake. Kwa hivyo chakula kilichofichwa ni nini?
So what is the hidden food? The revelation.
Ufunuo.
That is the hidden food, is to recognize that revelation of what's come in our day.
Hicho ndicho chakula kilichofichwa, ni kutambua ufunuo huo wa kipi kinachokuja katika siku yetu.
There's nothing greater than that revelation.
Hakuna kilicho kikuu kuliko ufunuo huo.
It all comes down to that. You can, oh, that I accept the Lord as my Savior.
Yote yanakuja kwenye hilo. Unaweza lo, kwamba nimemkubali Bwana kama mwokozi wangu.
You must accept the Lord as your Savior.
Lazima umkubali Bwana kama mwokozi wako, lazima ufanye hivyo.
You must do that. The devil, he says that, oh, God sent a prophet.
Ibilisi anasema lo, Mungu alimtuma nabii.
The devil knows God sent a prophet.
Ibilisi anajua Mungu alimtuma nabii, anajua jambo hilo, lakini ufunuo wa huyo alikuwa nani na kisha sisi ni nani, hicho ndicho chakula cha bibi harusi peke yake.
He knows that. A revelation of who that was and then who we are. That's what's only food for the bride. Amen.
Amina.
Today is like it was in the days of Elijah.
Leo ni kama ilivyokuwa katika siku za Eliya.
Brother Branham says in the days of Elijah, he said that there was a drought in the land.
Ndugu Branham anasema katika siku za Eliya, alisema kwamba kulikuwa na ukame katika nchi.
And he says in that day it was a drought, or it wasn't going to rain.
Naye anasema siku hiyo ilikuwa ni ukame, kwa maana mvua haingenyesha.
But he said in our day, he said the drought was a spiritual drought.
Lakini alisema katika siku yetu, alisema huo ukame ulikuwa ni ukame wa kiroho.
But God told Elijah, he says, don't worry.
Lakini Mungu alimwambia Eliya, anasema usijali.
He says, I don't want you to worry, Elijah.
Anasema sitaki uwe na wasiwasi Eliya.
He says, I've got a secret place for you to go to.
Anasema nina mahali pa siri pa wewe kwenda.
He says, a place that you can go to, I have ordained just for you, Elijah.
Anasema mahali unapoweza kwenda nimepachagua kwa ajili yako tu Eliya.
He says, where that you can go and I will feed you there.
Anasema ambapo unaweza kwenda nami nitakulisha huko.
I will feed you there.
Nitakulisha huko.
Oh, he's going to tell us all about that there tonight, where that there is.
Lo, yeye atatuambia yote kuhusu hiyo huko usiku wa leo, mahali hapo huko ilipo.
He said it wasn't someplace else.
Alisema haikuwa mahali pengine.
Now, Elijah didn't go drifting around and going from place to place and this place and that place.
Sasa Eliya hakuenda huku na huko na kwenda kutoka mahali hadi mahali na mahali hapa na mahali pale.
He fed him there. He had a certain place to go to.
Alimlisha huko. Alikuwa na mahali fulani pa kwenda.
And he said, I will provide that food for you day by day.
Naye akasema nitakuandalia wewe hicho chakula siku baada ya siku.
And he says, you won't have to worry.
Naye anasema huna haja ya kuwa na wasiwasi.
He says, what's going to happen tomorrow? Will there be food there tomorrow?
Anasema nini kitatokea kesho? Je, kutakuwa na chakula hapo kesho?
Will it be there? No, that food will be there every single day for you.
Wala chakula hicho kitakuwa kila siku kwa ajili yako.
He says, the supply will never run out.
Anasema hicho chakula hakitaisha.
And that's what this message is.
Na ndivyo ujumbe huu ulivyo, chakula hakiishi kamwe.
The supply never runs out. We have a table full of good food that we can eat at any time.
Tuna meza iliyojaa chakula kizuri ambacho tunaweza kula wakati wowote.
And he gave him, he said, that fresh manna, just like that fresh manna he gives us.
Naye akampa akasema, hiyo mana mpya sawa na hiyo mana mpya anayotupa sisi.
He gives us the fresh manna on the table every single day.
Anatupa mana mpya mezani kila siku. Bwana sifiwe.
Praise the Lord. He told us on this tape.
Alituambia kwenye kanda hii, anaingia na ndugu Branham akasema, nilikuwa nanyi moja kwa moja kweli.
He comes in and Brother Branham said, I was pretty straight with you. He said this morning on the message, trying to do God a service without it being his will.
Anasema asubuhi ya leo kwenye ujumbe huo, kujaribu kumtendea Mungu kazi bila ya kuwa mapenzi yake.
He said, I was pretty straight with you this morning.
Akasema nilikuwa nanyi moja kwa moja kweli asubuhi ya leo.
He told us unequivocally that it was a one-man message.
Alituambia bila shaka kwamba ulikuwa ni ujumbe wa mtu mmoja.
He said, God never deals with a group.
Alisema Mungu kamwe hashughuliki na kundi.
He says that Amos 3:7, one man.
Anasema hivyo Amosi 3:7, mtu mmoja.
Surely God won't do nothing till he reveals it to his servants, the prophets.
Hakika Mungu hatafanya neno lolote mpaka awafunulie watumishi wake manabii.
He says that a head, an organization, it's too many heads.
Anasema kuwa kichwa shirika ni vichwa vingi sana, huchanganya.
It's confusing. Thank God we don't have to have that confusion.
Namshukuru Mungu sisi hatuna haja ya kuwa na mchanganyiko huo.
We have the unadulterated word and we can hear the voice of God for ourselves.
Tunalo neno lisilogoshiwa, nasi tunaweza kuisikia sauti ya Mungu sisi wenyewe.
That's why he's telling us in this continuing of the message, spiritual food in due season.
Ndiyo maana alituambia katika mwendelezo huu wa ujumbe wa chakula cha kiroho kwa wakati wake.
To me, it's a continuation of what he spoke yesterday, last Sunday morning, trying to do God a service without it being his will.
Kwangu mimi huu ni mwendelezo wa kile alichotuzungumzia jana Jumapili iliyopita asubuhi, kujaribu kumtendea Mungu kazi bila ya kuwa mapenzi yake.
But today, there are many that say that those that lack the full revelation, that we put too much emphasis on the messenger.
Lakini leo kuna wengi wanaosema kwamba wale ambao hawana ufunuo mkamilifu, kwamba tunaweka mkazo sana kwa mjumbe.
Have you ever heard that?
Je, mmewahi kulisikia hilo?
You ever heard that phrase before?
Umewahi kusikia msemo huo hapo awali?
You guys just put too much emphasis on the messenger.
Nyie mnaweka mkazo sana kwa mjumbe.
It's not the messenger, it's the message.
Msiweke kwa mjumbe, ni ujumbe. Huo ni kwa ujumbe.
It's the message that is. I've heard that my whole life. You put too much on him.
Nimesikia hayo maisha yangu yote, unamsifu sana kwamba ni hizo ni sifa ni nyingi mno.
That it is too much on him. You need to listen to us.
Mnahitaji kutusikiliza sisi.
That's really quite a paradox.
Hiyo kabisa kweli ni kitendawili.
Don't listen to that messenger, God ordained, vindicated messenger.
Msimsikilize huyo mjumbe, mjumbe aliyeteuliwa na kuthibitishwa na Mungu.
You listen to us.
Ninyi mtusikilize sisi, lakini tunaweka sana mkazo juu yake.
But we put too much on it. So tonight, and I just want to read it what he said, like in all things that we do, let us let the messenger answer that question for us tonight.
Kwa hiyo usiku wa leo nami ninataka tu kulisoma kwa yale yeye aliyosema, kama vile katika mambo yote tunayofanya, hebu na hebu tumwache mjumbe atujibie swali hilo usiku wa leo.
We don't have to answer that.
Haitubidi sisi kulijibu hilo tu, mwache yeye ajibu hilo kwa ajili yetu wenyewe.
We'll let him answer that for ourselves. Amen?
Amina, amina.
Amen. I love the word.
Ninalipenda neno.
We all agree that William Marion Branham fulfilled Malachi 4, Revelation 10:7, Luke 17:30.
Sote tunakubali kwamba William Marion Branham alitimiza Malaki 4, Ufunuo 10:7, Luka 17:30.
Then we all agreed that he was the vindicated messenger of the hour.
Basi sote tunakubali kwamba yeye alikuwa ndiye mjumbe aliyethibitishwa wa saa hii.
Then we should all agree that whatever he said, that was the Word of God.
Basi sote yatubidi tukubaliane kwamba lolote alilosema hilo lilikuwa neno la Mungu.
We find out when a man comes, sent from God, ordained of God, with the truth, thus saith the Lord, the message and the messenger are one and the same.
Tunaona ya kwamba mtu anapokuja ametumwa kutoka kwa Mungu, amechaguliwa na Mungu, akiwa na Bwana asema hivi ya kweli, ujumbe huo na mjumbe huyo ni mmoja na kitu kimoja.
They're the same thing.
Wao ni kitu kimoja.
So if you're not going to talk about the messenger, you can't talk about the message because they're the same thing.
Kwa hivyo ikiwa hutazungumza juu ya mjumbe, huwezi kuzungumza juu ya ujumbe, kwa sababu wao ni kitu kimoja.
He says the messenger, the message, and the word was exactly the same thing.
Anasema mjumbe, ujumbe na neno lilikuwa ni kitu kile kile.
The prophet, the word, the message, the messenger, message, and messenger was the same.
Nabii, neno, ujumbe, mjumbe, ujumbe na mjumbe walikuwa ni kitu kimoja.
Those who believe God's word and living in these things are hidden food.
Wale wanaoamini neno la Mungu na kuishi ndani, mambo haya ni chakula kilichofichwa.
The message and the messenger are the same.
Ujumbe na mjumbe ni mmoja.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
We'll remain standing.
Bakini nimesimama. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. He says it to us tonight over and over and over again.
Anatuambia hilo usiku wa leo tena na tena na tena.
What a blessing it is, bride, to know that we are in the perfect will of the Lord by listening to these messages.
Ni baraka jinsi gani bibi harusi kujua ya kwamba tuko katika mapenzi makamilifu ya Bwana kwa kusikiliza jumbe hizi.
It's truly, it is hidden manna for the bride of Jesus Christ.
Hakika kwa bibi harusi wa Yesu Kristo ni mana iliyofichwa, na hakuna cha kulinganisha nacho wakati bibi harusi wa Yesu Kristo anapokusanyika pamoja kulizunguka neno hili.
And there's no substitute for when the bride of Jesus Christ gathers themselves together around this word. And we become in one mind and one accord, and we believe it.
Nasi tunakuwa katika nia moja na kwa umoja, nasi tunaliamini lolote linaloweza kutokea, kwa sababu kwa kweli yeye ni Mungu, anaweza kufanya lolote mahali popote, wakati wowote.
Anything can take place. Because truly He is a God can do anything, anywhere, anytime. It's just us that holds it back.
Ni sisi tu tunalolizuia, lakini yeye amempa hilo bibi harusi wake.
But He's given it to His bride. The bride is recognized.
Bibi harusi anatambua, kama vile ndugu Branham anavyosema usiku wa leo, alisema, unajua, unachukua kitu kimoja kwa watu nao unawapa hilo na unalishikilia papo hapo.
As Brother Branham says tonight, he says, you take one point to the people and you give it to them until you hold right there to it. He says, just hold to it until they get it.
Anasema lishikilie tu mpaka walione, na kisha wanapolishikilia basi akasema unaweza kwenda kwenye hatua inayofuata.
And then when they get it, then he said, you can go on to the next point. And you notice how he's been doing that in these messages.
Nao unaona jinsi ambavyo yeye amekuwa akifanya hivyo katika jumbe hizi, anafikia jambo fulani.
He's getting a point. We fight a great adversary out there. They don't have the revelation that we have.
Tunamtisha adui mkubwa huko nje, hawana ufunuo tulio nao.
They don't believe that. This is life to us.
Hawaamini hilo. Huu ni uzima kwetu. Hakuna kingine ila ujumbe huu.
There is nothing else but this message. There is no other voice but this voice of God.
Hakuna sauti nyingine ila sauti hii ya Mungu.
It is a message that is calling out a bride.
Ni ujumbe unaomwita bibi harusi atoke.
And we're together in heavenly places in Christ Jesus, listening to this message.
Nasi tuko pamoja katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu tukisikiliza ujumbe huu.
And it goes deep in our heart.
Nao unaingia ndani kabisa ya mioyo yetu, na ikiwa kweli tunaamini hivyo na tunaamini kwamba sisi ni neno hilo, neno lililo hai, basi chochote tunachoomba kwa jina lake tunaweza kulipata.
And if we truly believe that, and we believe that we are that word, that living word, then whatever we ask in His name, we can have it. We can have whatever we ask.
Tunaweza kupokea lolote tunaloomba, haijalishi tunafanya mambo haya ya kimwili, ya kibinadamu, ni lazima litokee sasa hivi.
It doesn't matter. We get this human thing going. It's got to happen now. We got to see this. It means nothing.
Hatuna budi kuona hili na vile, haimaanishi chochote.
Whatever we ask.
Lolote tunaloomba.
And tonight, remember that.
Na usiku wa leo kumbukeni hilo. Ndugu Branham anaonyesha hasa ni nani katika wakati ule alipofanya jambo hilo Jumapili iliyopita.
Brother Branham's pointing out exactly who it was in that time that he did it last Sunday. He's telling us that trying to do God a service without it being His will.
Anatuambia kwamba kujaribu kumtendea Mungu kazi bila ya kuwa mapenzi yake.
They want to help out the Lord.
Wanataka kumsaidia Bwana, wanataka kufanya hivi na mimi ninasaidia kufanya hivi.
They want to do this, and I help me do this. God's got a way. He's got a predestinated plan.
Mungu anayo njia, anao mpango uliokusudiwa tangu zamani.
That's why he told us, one man, he sent a messenger.
Ndiyo maana alituambia, anaendelea, kuna mtu mmoja alimtuma mjumbe, na alijua kutakuwa na machafuko na mazungumzo na mambo jinsi hiyo na hili na lile linginelo na mafundisho na chochote kile, lakini unaona, yeye hangeliacha lifanyike dhehebu.
And he knew there's going to be confusion and talk and going on and this and that and the other and doctrines and everything else. But you see, he would not let it become a denomination. You would have different denominations of these different isms that rose up since Brother Branham left.
Tungekuwa na madhehebu mbalimbali ya itikadi hizi tofauti zilizoinuka tangu ndugu Branham alipoondoka
In the drought.
na ukame.
But when there was a drought in the land for the hearing of the word, we were all being fed.
Lakini kulipokuwa na ukame katika nchi kwa ajili ya kulisikia neno, sisi sote tulikuwa tukilishwa na bado tunalishwa.
And we're still being fed. It comes fresh manna. It's coming right now.
Inakuja mana mpya, inakuja sasa hivi, mana mpya sasa hivi.
Fresh manna right now. We're getting ready to get it right now.
Tunajitayarisha kuipata sasa hivi.
He's going to feed us.
Atatulisha.
But he knew he had that program.
Lakini yeye alijua alikuwa na mpango huo, lakini ilikuwa ni ufunuo.
But it was to reveal that stumbling block has always been this flesh.
Kikwazo hicho kimekuwa hiki siku zote, mwili.
He says, Jesus, he said, you put too much upon Jesus.
Anasema Yesu alisema, umemtukuza sana Yesu.
He said, how do I put too much upon him?
Alisema, namna gani bibie?
He said he wept.
Ninawezaje kuweka mengi juu yake?
He said, of course he wept. He was a man.
Akasema yeye alilia. Alisema bila shaka alilia, alikuwa mwanadamu.
He was a man.
Alikuwa mwanadamu.
He says, but when he raised up Lazarus, that was more than a man.
Anasema lakini alipomfufua Lazaro, huyo alikuwa zaidi ya mwanadamu.
It was a man in our day.
Ilikuwa ni mtu katika siku yetu.
It was a man in our day.
Ilikuwa ni mtu katika siku zetu.
When it said, Brother Way,
Naye wakati aliposema ndugu Way, akaliita jina lake, huyo alikuwa zaidi ya mwanadamu.
called his name. That was more than a man. It's important in the world. We don't worship that man.
Ni muhimu duniani, hatumwabudu mtu huyo.
How many times it is so close.
Ni mara ngapi linafanana sana.
Even John, we said it many times, even John, he fell down to worship him.
Hata Yohana, tumesema hilo mara nyingi. Hata Yohana alianguka chini kumwabudu, akasema usiniabudu mimi bali Mungu.
Don't worship me. God, John looked up and seen, this is it.
Yohana alitazama juu na kuona hili ndilo, huyu ni yeye.
This is him. We are God living again in human flesh.
Sisi ni Mungu anayeishi tena katika mwili wa mwanadamu.
He had to reveal to us exactly who that we are.
Ilimbidi atufunulie sisi ni nani hasa.
So he tells us in the climax when he comes to the end that no doubt who he was.
Kwa hiyo anatuambia katika kilele anapofika mwisho kwamba bila shaka yeye alikuwa nani.
Who came in our day?
Yeye ambaye alikuja katika siku yetu.
It was the message. It was the messenger, and it's the same thing.
Ilikuwa ni ujumbe, ilikuwa ni mjumbe, nao ni kitu kimoja.
And then he says that word is living in you.
Na kisha anasema neno hilo linaishi ndani yako.
And then he tells us, he starts praying and he shows us the sign of the Messiah.
Na kisha anatuambia, anaanza kuomba naye anatuonyesha ishara ya Masihi.
And you'll notice as he's praying along and he says, oh, back there in the baptismal pool.
Na utaona wakati yeye anaomba pamoja na yeye anasema, lo, wewe kule nyuma kwenye kidimbwi cha kubatizia.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
But then he says, now it's in the church.
Lakini halafu anasema sasa iko kanisani.
Lay hands on one another.
Wekea neni mikono.
The same authority that God's prophet had when he laid his hands on them.
Mamlaka yale yale aliyokuwa nayo nabii wa Mungu alipoweka mikono yake juu yao.
You have that authority because you are the living Word.
Wewe unayo mamlaka hayo kwa sababu wewe ni neno lililo hai.
He said that same one. We can't be God's prophet.
Alimsema huyo huyo, hatuwezi kuwa nabii wa Mungu.
That was what he called him for.
Hilo ndilo yeye alilomwitia.
But that word, that life, that Christ, that anointing, that Logos lives in you.
Lakini neno hilo, ule uhai, yule Kristo, ule upako, huyo Logos anaishi ndani yako.
You are the living, breathing Word of God.
Wewe ni neno la Mungu lililo hai linalopumua.
And you have the authority when you lay your hands on somebody.
Nawe una mamlaka unapoweka mikono yako juu ya mtu fulani, mamlaka yale yale aliyokuwa nayo nabii wa Mungu.
The same authority as that God's prophet had. Ask it.
Liombe, liamini.
Believe it. When you're praying for that person, believe it.
Unapomwombea mtu huyo, liamini.
When you feel that hand touch on you, believe it.
Unapohisi mkono huo ukikugusa juu yako, liamini.
Whatever you have need of, God will give it to you.
Chochote unachohitaji Mungu atakupa.
Do you believe that tonight?
Je, unaamini hilo usiku wa leo?
Then all of you can have, everyone.
Basi nyote mnaweza kulipokea.
You're listening in here.
Kila mmoja ninyi mnaosikiliza hewani hapa mwaweza kupata chochote mnachotaka.
You can have whatever that you want. And he gives it to us fresh manna.
Naye anatupa sisi hiyo mana mpya.
It's like, well, last Sunday you did that.
Ni kama vema Jumapili iliyopita ulifanya hivyo, amina.
Amen. Next Sunday he'll do it again.
Jumapili ijayo atafanya hivyo tena.
Tomorrow he'll do it again.
Kesho atafanya hivyo tena.
Fresh manna.
Mana mpya, mana mpya.
Fresh manna. He just feeds us all the time.
Anatulisha tu kila wakati.
What do we have need of?
Je, tunahitaji kitu gani?
You're sick today and get healed. Maybe tomorrow you'll be sick again.
Ukiumwa leo na ukapona, labda kesho utaugua ugonjwa tena.
Fresh manna. It's always there.
Mana mpya ipo hapo daima, upo hapo.
You're there. You're the living, breathing, walking Word.
Wewe ni neno lililo hai, linalopumua, linalotembea.
God chose you, predestinated you, and placed you here tonight.
Mungu alikuchagua wewe, akakuchagua tangu asili na kukuweka hapo usiku wa leo, akakuweka mahali ulipo usiku wa leo, akaweka ufunuo huo moyoni mwako.
Placed you where you're at tonight. Put that revelation in your heart. God can do anything, anywhere, at any time.
Mungu anaweza kufanya lolote, mahali popote, wakati wowote.
Do you believe that?
Je, unaamini hilo?
Amen. Let us bow our head as we just welcome you, Lord Jesus, into our midst.
Amina. Hebu na tuinamishe vichwa vyetu tunapokaribisha kukaribisha wewe tu Bwana Yesu miongoni mwetu.
We believe that with all of our heart.
Tunaamini hilo kwa moyo wetu wote.
We thank you, Lord. We want to welcome you.
Tunakushukuru Bwana, tunataka kukukaribisha, nasi tunataka kukushukuru kwa kutufunulia neno hili Bwana.
And we want to thank you for revealing this word to us, Lord. Revealing this message and messenger is revealed to us that we know that they're the same.
Kufunua ujumbe huu na mjumbe. Imefunuliwa kwetu kwamba tunajua kwamba wao ni mmoja, bila kujali ulimwengu wa nje na mtu yeyote anasema nini.
No matter what the outside world, what anybody says, we believe it and we want to press play.
Sisi tunaamini na tunataka kubonyeza play.
We see it, Lord. Now we see who we are.
Tunaliona Bwana, sasa tunaona sisi ni nani.
And today we know, God, you can do anything, anywhere, anytime.
Nasi leo tunajua Mungu unaweza kufanya jambo lolote, mahali popote, wakati wowote.
Come, Lord.
Njoo Bwana Yesu. Mungu anaweza kufanya lolote, mahali popote, wakati wowote. Mungu anaweza kufanya lolote. Kwa Mungu anaweza, Mungu anaweza kufanya lolote, mahali popote, wakati wote. Mungu Mungu anaweza kufanya lolote, mahali popote, wakati wowote. Mungu anaweza kukufanyia lolote.
Thank you, Lord
Asante Bwana Yesu.
We just love you with all our heart, Lord.
Tunakupenda tu kwa moyo wetu wote Bwana.
It's such an honor to be here in your presence.
Ni heshima kubwa iliyoje kuwa hapa katika uwepo wako.
Thank you, Lord, for calling us out, for choosing us before the foundation of the world to be your bride.
Asante Bwana kwa kutuita tutoke, kwa kutuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kuwa bibi harusi wako.
We just thank you, Lord, for giving us the revelation, Lord, of this day, of this message, and the messenger who you sent, and to make known to us that we are that bride.
Tunakushukuru tu Bwana kwa kutupa ufunuo Bwana wa siku hii, wa ujumbe huu na mjumbe uliyemtuma, na kutujulisha kwamba sisi ndiye huyo bibi harusi.
We love you, Lord.
Tunakupenda Bwana, tunakushukuru kuona Bwana unawafufua wafu, kukuona wewe Bwana ukimchukua mtu Bwana ambaye madaktari wamemkatia tamaa, ambaye amejaa kansa, na sasa leo hawana kansa Bwana.
We appreciate you. To see, Lord, you raise the dead. To see you, Lord, take a person, Lord, that the doctors give up, that's full of cancer, and now today they're cancer-free, Lord. How you could take a man that, Lord, took this message to the bush,
Jinsi ambavyo ungemchukua mtu ambaye Bwana anaupeleka ujumbe huu msituni, kuzipeleka kanda kwa watu wake.
taking the tapes to his people, just sold out to this message.
Ujumbe huu umemaliza tu, na kisha shetani anamshambulia kwa fangasi au kitu fulani kwenye mguu wake, nao wanataka kuukata, lakini maombi kidogo tu, na kisha wiki moja baadaye yeye hana kitu kabisa, akicheza na kuruka na kumsifu Bwana, na kisha anarudi moja kwa moja kupeleka kanda hizo kwa watu wake.
And then Satan attacks him with a fungus or something on his foot, and they want to amputate it. But just a little bit of a prayer. And then a week later, he's totally free, dancing and jumping and praising the Lord. And then right back to taking those tapes to his people. Oh, God, you're God.
Ee Mungu, wewe ni Mungu, hakuna jambo usiloweza kufanya Bwana.
There's nothing that you can't do, Lord. Oh, we appreciate you, Lord, so much.
Lo, tunakushukuru Bwana sana, tunakupenda.
We love you. And Lord, we take these prayer requests to you.
Na Bwana, tunapeleka maombi haya kwako. Tunajua wewe uko hapa tayari, umejibu, yote yamekwisha.
We know that you're here. You've already answered. It's all over. We know that without a doubt, Lord, you're on the scene.
Tunajua ya kwamba bila shaka Bwana wewe uko jukwahani,
You've answered, Lord, and we thank you for it.
umejibu Bwana, nasi tunakushukuru kwa hilo.
There's nothing impossible with you.
Hakuna lisilowezekana kwako wewe.
We love you, Lord.
Tunakupenda Bwana.
Thank you so much for the opportunity to be here.
Asante sana kwa nafasi ya kuwa hapa. Na Bwana, wale wanaosikiliza hewani popote walipo, mahali walipo, haijalishi, wanasikiliza sauti ya Mungu.
And Lord, those that are listening in, wherever they are, their location, it doesn't matter. They're hearing the voice of God. And Lord, you're there with them.
Na Bwana uko hapo pamoja nao, nao wamepata mahali hapo, mahali hapo pasiri kilipo chakula.
And they found that place, that secret place where the food is.
Wameungana Bwana, wamelipata lile ono.
They've united, Lord. They've caught the vision. They're united, Lord.
Wameungana Bwana, tumeungana pamoja.
We're united together. And we thank you for this opportunity, Lord, just to sit at your table and to eat all of it, as our brother Joseph said.
Nasi tunakushukuru kwa nafasi hii Bwana, kuketi tu mezani pako na kula chote kama vile ndugu yetu Joseph alivyosema, ili tu kuyameza yote.
Just take it all in. Thank you so much.
Asante sana.
We love you. We commit everything to you now for your honor and your glory.
Tunakupenda, tunakabidhi kila kitu kwako sasa kwa heshima yako na utukufu wako, nasi tunasema asante Bwana Yesu, tunakupenda.
And we say thank you, Lord Jesus. We love you. Amen.
Amina.
Oh, God can do anything, anywhere, anytime.
Mungu anaweza kufanya lolote, mahali popote, wakati wowote.
God
Mungu anaweza kukufanyia lolote.
anything for you. He's the Alpha,
Yeye ni Alfa, yeye ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho.
and beginning God can
Mungu anaweza kukufanyia lolote.
anything Amen. God bless you. You may be seated this morning.
Amina. Mungu awabariki. Naomba mketi asubuhi ya leo.
We just like to play.